Naitwa Askofu Peter Konki, askofu mkuu wa kanisa la Elim Pentecost Tanzania na mwenyekiti mstaafu wa Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania CPCT. Nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Manyara na Watanzania kwa ujumla kwamba uandikishaji huu katika mkoa wetu wa Manyara utaanzia tarehe 4 hadi tarehe 10. Kwa hivyo ni wasii wana Manyara tujitokeze katika zoezi zima la uandikishaji, vijana, wazee, kina mama, wafanyabiashara, kwa sababu uandikishaji huu ni wa muhimu kwao, ili kila mtu awe na haki ya kupiga kura. Akiwa na kadi atakuwa na nafasi na haki ya kupiga kura, na asipojiandikisha atapoteza haki yake ya msingi ya kumchagua kiongozi anayempenda. Ni vema ukafanya uamuzi unaotokana na mawazo utashi wako kuliko ukabaki ukasema huyu nani amemweka. Ni nafasi yako ya kumweka kiongozi, na namna ya kumweka kiongozi ni kujiandikisha. Karibuni sana, naomba mjitokeze kwa wingi.
Naitwa Sheikh Mwinyi bin Sheikh Masud bin Mwinyi, ni mudiru katika Madarasatul Hayati Alislamia, mmoja katika viongozi wa dini katika mkoa wa Manyara. Natoa wito kwa ndugu zangu Watanzania wenzangu, waumini wa dini ya Kiislamu, waumini wa dini ya Kikristo na waumini wa madhehebu mbalimbali katika nchi yetu hii kwenda kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo tumepata bahati katika mkoa wetu wa Manyara itaanza Septemba 4 mpaka Septemba 10. Ni wito wangu kwenu kwa sote, kwani ni haki ya kila Mtanzania aliyekuwa anaishi katika nchi hii kwenda kujiandikisha katika daftari la kupiga kura ili aweze kuwa na haki ya kupiga kura au aweze kuwa na sifa ya kupiga kura, kuweza kuwachagua viongozi watakaoleta maendeleo, atakaoona yeye wanamfaa. Ni wito wangu kwa Watanzania wote kwenda kujiandikisha, kwa waliokuwa hawana kadi za kupiga kura au waliofikisha umri wa miaka 18 wenye sifa ya kwenda kupiga kura, basi aende akajiandikishe katika daftari la kudumu la kupiga kura kwa ajili ya kuweza kupata kitambulisho cha kupiga kura na kuwa na sifa ya kuweza kuwachagua viongozi tutakaowataka, kuweza kuwachagua madiwani, wabunge na hatimaye rais.